Yo, what's up fellas, what's up fellas? Ya, ni katika segment ya interview ambayo iko ndani ya Uni Magazine hapa Hombolo, au vipi? Na leo mko na Kene France, takuwa na mgeni wangu mmoja hapa, tamkaribisha studio tuje tuzungumze mambo mawili matatu, au mnasemaje? Yo, karibu bro. Asante sana. E bana, tuambie ndugu yangu, unaitwa nani, unajishughulisha na nini? Yani shote tuambie kuhusu wewe.
Okay, kwa majina naitwa Shakursharmah. Mimi ni mwanafunzi, nipo mwaka wa pili, nipo kozi ya record, yani TCRM level 5. Lakini pia vile vile nafanya issue za sanaa, ni mwanasanaa pia, nafanya issue za mitindo, ni model, lakini pia vile ni fashion designer.
Umejitambulisha vizuri sana. Kwa mtu ambaye hakujui Shakursharmah, moja kwa moja ameanza kupata picha kwamba Shakur ni mtu wa namna gani, right?
Yeah, of course, anapata picha.
Okay, niambie kuhusu lifestyle yako, maisha yako, mtindo wako wa maisha uko namna gani ukichanganya kusoma pamoja na fashion?
Yeah, unajua kila kitu inakuwa ni kufocus kwamba kama unakuwa na malengo kwamba inabidi nifanye kitu hivi kwa wakati fulani, nifanye kitu hivi kwa wakati fulani. So unakuta unafanya. Kwa hiyo ni ile hali ambayo wewe kwamba mimi sisemi kwamba bado na ratiba kwamba ikishafika labda asubuhi ni lazima nifanye kitu fulani. No. Nakuwa na ratiba zangu ambazo kila siku lazima nizitimize. Kama nakuwa na muda sasa hivi, okay, kwani labda nifanye discussion, nisome, nakuwa nasoma, okay, hii time labda kwenda training, kufanya mazoezi labda catwalk, huwa nafanya labda leo inabidi niingie gym jioni. So naingia, okay, muda huu inabidi niingie social network niangalie nini ambacho kinachoendelea. So nakuwa na ratiba za chakula vile kwamba leo jumaa ngapi, so inabidi nile chakula gani na ratiba gani za chakula ambazo huwa unazingizia. Kwa hiyo pia ni maisha ambayo pia nilikuwa nimejiwekea hivyo.
Okay, that's good man, that's good. Kwa mfano tukianza kujadili kuhusu Shakur from ulipotokea, labda useme nyumbani kabisa, tukaja mambo ya shule na nini, hebu tuambie wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Ni mzaliwa wa Morogoro pale pale, sehemu moja inaitwa Chamwino.
Shakur, una miaka mingapi mpaka sasa?
Kwa sasa hivi na miaka 22. Yeah.
Pamoja na kwamba wewe ni mwenyeji wa Morogoro, pia Morogoro mwamko wa fashion naona kama sio mkubwa ukikompea na hii miji mikubwa kama Dodoma na Dar es Salaam, au unaonaje?
Yeah, ni kweli Morogoro bado. Morogoro bado, na maana unakuta hata mimi nilivyokuja, nilivyotoka Morogoro, unakuta mtu anaponichukulia ukubwa wangu labda tuseme kwamba ni mkubwa, lakini kwa ile nafasi ambayo nimeipata hapa sasa hivi kwa huku Dodoma. Lakini na Morogoro mtu akiniambia kwa Shakur, alafu akija kumwangalia Shakur wa Dodoma na Shakur wa Morogoro inakuwa ni tofauti.
Kuna baadhi ya maswali mafupi ambayo ningependa nikuulize na nitahitaji majibu yale ya moja kwa moja. Sawa. Majina yako matatu.
Naitwa Shakur Ahmadi Mrisho ndio jina langu kamili. Yeah.
Shakur, mi nilijua mwanzoni Shakur ni jina la kisanii, sio jina lako kabisa.
Ni jina ambalo niligawa na wazazi wangu.
Vitu vitatu vikubwa ambavyo unapenda au mambo matatu makubwa ambayo wewe unapenda.
Napenda mambo mengi sana bro. Cha kwanza da, I say. Kwanza napenda sana social network. Ukizungumzia Instagram sasa hivi, ukizungumzia WhatsApp, chat hivyo napenda sana. Lakini
Uko active sana kwenye social networks, right?
naweza nikasema hivyo, nipo active sana.
Ndani ya hayo mambo matatu, kabla hatujamaliza, umegusia swala la social networks. Kwa upande wangu sijajua kuhusu mashabiki wako. Nimejaribu kufuatilia page yako ya IG, pia kwenye mitandao kama WhatsApp. Uko active kwenye WhatsApp, that's true, na uko active kwenye Instagram, lakini naona kama page ya Instagram yani inaenda taratibu, haiko hot kama ukitazama page za nani. Yani nitegemea Shakur kwa sababu I believe kwamba una kitu ambacho wewe unakifanya na ni kikubwa, lakini kwenye social network ukipitia page yako haiko active the way ambavyo mimi nakujua wewe. Kuna nini au inakuwaje mpaka iwe hivyo?
Ninakuta ni misunderstanding ambayo ilikuwa inatokea labda wakati fulani, labda kutaba simu inawezekana nasumbua, lakini kwa kama sasa hivi akaunti yangu imekuwa imehakiwa, sasa hivi sipo kabisa Instagram karibia na wiki ya pili sasa hivi, umeona.
Tuendelee. Umetutajia jambo la kwanza ambalo unalipenda ni social networks. Jambo la pili na la tatu?
Ngine napenda pia vile napenda kazi ambayo nafanya, napenda sana mitindo.
La kizushi katika hicho kitu cha pili ambacho nakipenda, mitindo. Ni style gani kwa boys ambayo iko on trending sasa kwa fashion? Yaani ni aina gani ya kuvaa ambayo inavutia wengi kwa sasa kwenye fashion?
Okay, kuna style fulani hivi ambayo imekuwa maarufu kwa jina la JJ, lakini mimi siiti JJ. Mimi naita palazzo. Ni nguo fulani hivi zinakuwa kama kitambaa fulani kama cha troni, kinakuwa cha mtelezo ambacho kinakuwa kinang'aa, inakuwa mtu anaweza kapiga full, inakuwa ni full kama ni track full au inakuwa ni kitambaa cha kawaida ngine akavaa pensi au na suruali bwanga. Hii ni mara nyingi sana napenda kufanya, napenda sana kuvaga jukes mara nyingi napenda kuvaga zile. Yeah, hii ni ambazo ipo trending sasa hivi, ukuta hata vijana kwenye shughuli tofauti tofauti, ile nguo unaweza kuvaa sehemu yoyote, unaweza kuvaa kama upo zako hata ufukweni, umeenda kwenye sherehe yoyote, iwe night iwe mchana, ni nguo ambayo yani iko yani, afu unakuwa upo huru, maana ni nguo ambazo zinakuwa ni pana. Kwa hiyo ukivaa unakuwa unaonekana fresh.
Okay, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo unalipenda?
Jambo la tatu, of course napenda kula. Yeah, napenda kula.
Mwili wenyewe unaonekana mtu huyu anapenda kula, right? Kwa hiyo katika mambo matatu ambayo wewe unayapenda ni la kwanza social media, fashion na chakula.
Ah, of course napenda kula kaka. Napenda social media, fashion. Yeah, napenda kula.
Chakula gani unapenda kula?
Napenda kula wali bro.
Wali nini?
Ah, mimi wali, unajua wali sometimes unakuwa udanganyage. Hata ukiwa hivyo hivyo tu unaenda. Ukatia hata ukatia kachumbari sweet hivi yeah. Yeah, lakini mboga mboga ambayo napendea pia ukapata hata nyama nyama, mboga za majani hivi. Yeah, napenda.
Katika maisha yako yote ya fashion, sawa? I'm sure kuna events ambazo umeshiriki kama ulivyotangulia kusema mwanzo. Ni event gani kubwa ambazo umeshiriki kama Shakursharmah, not kama group, labda kama utakuwa huko kwenye group au nini, wewe as wewe Shakursharmah, ni event gani ambazo umeshiriki
Kwanza kabisa ilikuwa ni ya kwanza kabisa ambayo pia ilikuwa ni kubwa, nikizungumzia yani kwamba tangu tumefika Dodoma, tangu nipo Dodoma ama au tangu nilipotoka huko.
tangu ukiwa Dodoma? Kwa sababu tuseme, nafikiri kama sijakosea, Shakur amefahamika zaidi kwa upande wangu mimi, au nimemfahamu baada ya kuja Dodoma, right? Yeah. Tuzungumzie kwa Dodoma, ni event gani, yani toka umekuja Dodoma, ni event gani ambazo umeshiriki, event kubwa ni zipi?
Ya kwanza ilikuwa ni ya Miso Awards, ilikuwa imefanyika pale chuo cha mipango. Ilikuwa na tuzo zilikuwa zinatolewa ile siku. Alikuwepo mgeni rasmi, alikuwa ni mbunge Mheshimiwa Mavunde. Tukaperform pale, lakini watu ambao tulikuwa tumeperform tulikuwa tumechaguliwa watu ambao tulikuwa tumeshiriki kwenye Nyambago Awards. Nadhani hizo tuzo ni kubwa sana hapa mkoa wa Dodoma. Kwa tumechaguliwa watu kama sita, tukafanya fashion na ilikuwa ni event kubwa sana. So hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nimejivunia sana kufanya event kubwa kama ile. Lakini pia vile kuna event nyingine kubwa ilikuwa ni ya state challenge search. Nikafanya pia, nikafanya vizuri. Kulikuwa kuna moja pia tulifanya mwaka jana inaitwa Bright Festival. Umeona, kuna agency ambayo nipo nayo town inaitwa Bright Festival, tulifanya mwaka jana mwezi wa 10. Kulikuwa na LGTI Awards ambazo zilifanyika hapa chuo pia. Ni event ambazo zilikuwa ni kubwa ambazo hata mimi pia nilishiriki, nikasema kwamba nazo pia zilikuwa zimeingia nafasi fulani, kwa sababu hata hiyo LGTI Awards iliposhiriki pale ndio mimi mwanzo, yani kwamba connection nyingi kaanza kuzipata pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Dodoma Quality Furniture akatuona, so hata events zingine zikawa zinakuja sasa za huko wapi wapi. Tulishaendaga Morogoro, kuna Miss Kimbaumbau, tukaenda tukashiriki, tukatoka Dodoma tukaenda Morogoro tukashiriki. Kwa hiyo kusema kwamba Dodoma imenigeia mwangaza fulani hivi kwenye swala zima la mitindo.
Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo toka ulivyoanza kufanya kazi zako au ulipoanza kufanya hili jambo ambalo kwa upande mwingine tunaweza tukasema ni kitu unachokipenda? Ni changamoto gani umekutana nazo?
Issue kubwa inakuwa ni issue ya material, issue ya material. Kwa mfano basi hivi unataka labda uandae labda photoshoot au labda umepata labda event yoyote, so inabidi ujiandae utengeneze outfit kwenda kufanya ile tukio. So kama pale inakuta kama matukio mengine unakuta labda imeshtukizwa, alafu kuja kuangalia labda hauna udhamini wowote au una mtu ambaye anakusimamia, Kwa hiyo dakika ya mwisho sana unakuwa unafeli. Kwa hiyo unakuta kipindi sometimes hata ukajifikia hata kukata tamaa, lakini sema kwa sababu napenda acha nifanye, lakini issue kwamba inakuwa hiyo ya finance, kwamba pesa, ukiwa na pesa basi unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo issue kudesign kitu fulani kwenda kufanya, so changamoto kubwa ni hiyo kwenye industry.
Nafikiri kuna kiportion kidogo inabidi tuzungumze maswali fulani mafupi ya kichokozi, ya majibu mafupi pia, ili tu nani, kwa sababu kuna vitu I'm sure kuna watu wanahitaji kujua kuhusu wewe. Okay, Shakursharmah. IG unapatikana kwa jina gani?
Instagram kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu sasa hivi situmii, lakini mimi jina langu natumia Shakursharmah.
Shakursharmah, una girlfriend?
Da, aise.
Ni ndio au hapana?
Hapana, hapana, niwe mwazi bro.
Uko single?
Yani niko single.
Hauna girlfriend?
Of course sina.
Shakursharmah. Unapendelea kuvaa yani nguo gani ambayo ukivaa moja kwa moja unapenda unavyoonekana na vitu vingine, yani unakuwa confident mbele za watu?
Yaani nikivaa official, nikipigilia suti yangu fulani hivi, umevaa kama ni shati umechomekea na suruali imenyoka, umepiga pasi safi. Napenda hivyo.
Kama ni suti iwe rangi gani?
Suti iwe rangi, oh, kama kuna rangi ya brown, pate rangi fulani ya njano au blue. Napenda sana rangi ya blue.
Unapendelea kiatu cha namna gani? Official rubber au
Unajua kila kitu hapo kinaingia kwenye nguo gani ambayo una dress.
wewe unachopendelea? Hata ukipewa sasa hivi au ukikiona sasa hivi you're ready kwa bei yoyote ile.
Napenda raba.
Ni raba gani inakuvutia zaidi?
Sasa hivi kuna New Force. Yeah. New Force, kuna zile Nike zile. Yeah.
Kwenye maisha yako kwa ujumla unapendelea rangi gani?
Maisha yangu kwa ujumla napendea rangi nyekundu.
Chips, ugali?
Ugali.
Kwa nini ugali?
Unajua ugali una vitu vingi sana ukila ugali. Unakuwa strong, so ukija kuangalia kama sisi watu wa mazoezi, inabidi lazima ule ugali.
Ushai kuwa kwenye mahusiano before?
Yeah, of course nishawahi.
Ushai mcheat girlfriend wako?
Hapana.
Hujawahi? Ah, unanidanganya.
Hapana, mi brother anasema black man don't cheat. Yeah.
Unaamini kwenye huo usemi?
Yeah, naamini kwa sababu hata mimi pia nipo kwenye hiyo misingi.
Sidhani kama kuna mtu wa fashion ambaye hajawahi kusumbuliwa na wachumba. Sidhani.
Yeah, of course hiyo ipo.
Unawezaje kuhandle vitu kama hivyo afu una bebe uje ukute na vitu kama hivyo?
Yeah, unajua sometimes unakuwa unaamua kuingia kwenye mahusiano, means kwamba unakuwa ushaamua kwamba unaachana na kila kitu hapo.
Kwenye crew ya fashion, right?
Yeah.
Okay, ndani ya crew yako ya fashion mko watu wangapi?
Tupo watu kama 12.
Watu 12. I'm sure kuna girls humo zaidi ya watatu wanne.
Wapo wengi sana. Tuna girls wengi, yani boys tupo kama watatu.
Wachumba wakali kabisa.
Wapo warembo vidosho.
Ushawahi toka na mmoja wa girls katika kundi lenu?
Brother, hapana, hapana.
Ni za kweli au unasema tu?
Unajua sometimes ile unaweza kuwa upo karibu na msichana fulani kwa sababu sisi tupo tukajua nia kusapotiana. So sometimes na hii inakuwa mazingira yale, kwa sababu mimi ni mvulana, yeye ni msichana. Kwa hiyo mtu anaweza kuona upo karibu na mdada fulani, anaweza kusema ah, yule sasa hivi anatoka na yule labda ni memba wake wa kwenye crew, lakini hapana. Yeah.
Okay, Shakursharmah, kwenye tuzo za State LGTI Awards umekuwa nominated kwenye category zaidi ya moja, right? Okay, kwa wale mashabiki zako, wapenzi wako ambao wengine watakuwa wamevutiwa pia na kipindi cha leo, wakahitaji kukupigia kura na kukuwezesha kushinda tuzo hizo ambazo umekuwa nominated, kama wanataka kupiga kura wafanye nini au wafate hatua gani zaidi?
Okay, kwanza asante sana kwa nafasi ambayo umenigaia. Nipo kwenye category kama mbili. Ya kwanza ya best male photogenic, lakini ya pili ni ya best male fashion model. Jinsi ya kunipigia kura, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye mzunguko wa Instagram, ni kwa njia ya kulike na comment. Kwa hiyo cha kufanya unaenda pale moja kwa moja kwenye account ya Instagram, account yako ya Instagram una search State LGTI Awards, umeona? Itakuja pale, itakuja picha nyingi. Kwa hiyo cha kufanya wewe unatafuta tu picha yangu. Unatafuta picha yangu pale chini, ya kwanza itakuwa ni ya best male fashion model. Jinsi ya kunipigia kura, una like ile picha, lakini pia vile una comment pale unaandika BMFM 02, BMFM 02, yani best male fashion model 02.
Umeona, utakuwa tayari ushanipigia kura. Lakini category ya pili ni ya best male photogenic, ni ile ni BMP 04. Yaani simple BMP 04 umemaliza. Kwa hiyo unachoomba kutoka kwako ni support, na support zenyewe ni kama hizi za kupigana kura. So tushikane mikono cause ni na imani kwamba ipo siku na mimi au sisi Dodoma tutajua kumtoa Kalisa, tutajua kumtoa Benny Breaker wapo baadaye. Kwa hiyo support yako itaniwezesha mimi kupiga hatua moja ama nyingine. So asanteni sana. Asante sana.
Okay, yo, asante sana guys, asante sana kwa kutazama kipindi chetu. Asante pia kwa wewe ambaye umesubscribe. Wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kuingia pale YouTube ukatafuta Mabibo Online TV, subscribe, tazama video zetu, comment, share na watu wengine waendelee kuburudika na vipindi vizuri, talk shows, top songs na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea kuja kupitia MabiboTv. Ulikuwa na mimi Kene France, asante. Yo, man.
Taking over.
Najuta.